Karibu kwenye kipindi hiki. Leo mtazamaji, tuko katika shule ya msingi ya Providence katika kaunti ya Nairobi ambapo tunaangazia mjadala. Mada ya mjadala wetu wa siku ya leo ni heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Kawaida kwenye mjadala tuna timu mbili. Upande wangu wa kushoto wapo timu Mlima Kenya ambao wanaunga mkono mada hiyo. Upande wangu wa kulia wapo timu Mlima Kilimanjaro ambao wanapinga mada hiyo kwamba heri maisha ya mjini kuliko mashambani. Hapa mbele wapo walimu ambao watakuwa ni majaji wa siku ya leo. Na mtazamaji, nikupe maelekezo kidogo tu kwamba tunayo makundi mawili nilivyokueleza, timu Mlima Kenya na timu Kilimanjaro, wanaounga na wanaopinga. Kila kundi lina wawakilishi watatu, unavyoona lina wawakilishi watatu ambao watakuwa wanawasilisha hoja zao, na kila mwasilishaji bila shaka atapata dakika zake 3 kuwasilisha hoja. Tunaye mwalimu ambaye atakuwa anatuangalilia muda. Aha, vile vile wapo majaji nilivyokueleza, mwalimu Wambogo Yusuf ndiye jaji wetu mkuu siku ya leo. Kisha baadaye wanafunzi walio kwenye hadhira hii watakuwa wanapata fursa nao pia kuweza kuwasilisha hoja zao. Kwa hilo niweze kuwapisha timu Mlima Kenya. Mwasilishaji wa kwanza nimpatie dakika zake 3 kuanzia sasa. Karibuni. Kumbuka kwanza kwa jina lako, unaunga mkono mada kwamba heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Aha, twende kazi.
Kwa majina mimi ni Joy Otuko, niko katika darasa la 7. Asante sana Kinara kwa kunipa fursa hii kuunga mkono mada, mjadala yenye mada heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani, kwa sababu maisha ya mjini ni bora, kwani hali ya usafiri na mawasiliano huku mjini ni bora mno kuliko mashambani. Huku mjini kuna rununu, tarakilishi, vipepesi na hata simu zinazotumiwa na kutumiwa kwa mawasiliano kwa watu na hata kupasha habari mtandaoni kwa watu wengi. Isitoshe, huku mjini usafiri ni bora sana kwa sababu barabara za lami zimeserereka kuliko hizo za mashambani. Pauka ya hayo, huku mjini huduma za dharura ni bora kuliko hizo za mashambani. Huku mjini ukitaka hospitali ni rahisi kuipata, na huko hospitalini kuna waganga maarufu na maarifa kabambe, lakini kule shambani ukitaka kupata hospitali itakubidi usafiri kwa muda ili uipate, na sio hospitali zote zina maarifa mema. Asante.
Asante sana, tumpigie makofi Joy Otuko. Amekuwa ni mwasilishaji wa kwanza ambaye anaunga mkono mjadala wenye mada kwamba teknolojia ya kisasa haifai kwa wanafunzi. Mtazamaji, una fursa ya kuchangia kwenye mjadala huu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Twitter ni @TV47KE, @Kilemi_Andrine. Kwenye Facebook utatupata, tupo live ni TV47 Kenya. Nirejee upande wa timu Mlima Kilimanjaro ambao bila shaka wanapinga mada hii. Nimpe mwasilishaji wao wa kwanza fursa naye awasilishe hoja zake. Karibu sana Kasta, dakika zako 3 zinang'oa nanga sasa hivi.
Kwa majina naitwa Kasta na niko katika darasa la 6. Asante Spika kwa kunipa fursa hii kupinga mjadala wenye mada heri maisha ya mjini kuliko maisha ya shambani.
Naam.
Mashambani. Sisi ndio tunayapanda mimea mnayoila huko mjini, na bila sisi hamngekuwa na chakula. Zaidi ya hayo, vyakula huko mashambani ni vingi na vya bei rahisi kulingana na huko mjini. Kama vile unaweza kupata embe tu moja huko mjini ni shilingi 30, lakini ukija ukilinganisha na huku mashambani kwetu ni bei ghali sana. Huko mjini ni bei ghali sana kuliko huku mashambani. Asante.
Asante sana. Amekuwa ni Kasta akipinga mada kwamba heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani. Tumpigie makofi tafadhali. Nirejee upande wangu wa kushoto ambapo wanapinga mabingwa watatu, Utuko Joy, Bryson na Moses wanapinga mada hiyo, wanaunga kunradhi mada hiyo kwamba heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani. Tupate kusikia kutoka kwao.
Asante Kinara kwa kunipa fursa hii kuunga mkono mjadala wenye mada unaosema heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani, kwa sababu mjini kuna shule nyingi ambayo watoto wa mjini wanasoma, lakini na pia wana vitu vizuri, watu viwanda vinatengeneza vitu kama viatu na lakini mashambani hakuna viwanda vingi kama vya kutengeneza viatu ambavyo watoto wanaendea shule au wanatembelea. Pia nilikuwa nataka kusema, nilikuwa narejelea kuwa huku kuna vituo vya kupunguza uchovu unapotoka kazini, unaweza ingia katika kupiga densi, kuogelea pia na hata kwa vilabu. Asante.
Asante sana. Amekuwa ni Bryson naye pia akiunga mkono. Kumbuka tunaangazia mada kwamba heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Ndio mjadala wetu siku ya leo. Mada yetu ni heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Wanafunzi walio upande wangu wa kushoto wanaunga mkono mada hiyo. Tumewapatia jina timu Mlima Kenya. Upande wangu wa kulia wapo timu Mlima Kilimanjaro. Na nitarejea kwao nao tupate kusikia hoja yao kutoka kwa mwasilishaji wao wa pili, Emanuela.
Asante sana Kinara kwa kunipa fursa hii. Naitwa Emanuela na ningependa kupinga mjadala huu wenye mada heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani. Ningeanza kwa kusema kuwa nidhamu na maadili huzingatiwa sana mashambani.
Naam.
Mashambani kuna udugu, kuna ujirani, kuna ukarimu, kuna utu na watu wanapendana na kushirikiana. Zaidi ya hayo, mjini watu hawajali na watu wengi sana hawapendi wenzao na huonyesha ukatili. Wengine nao hata wakiona mtu, labda wakiona mtu akiteswa hata mtaani hulegea na hata hawawezi watetea. Asante.
Asante sana Emanuela, tumpigie makofi tafadhali. Nirejee upande wangu wa kushoto tumpate mwasilishaji wa mwisho anayeunga mkono mada kwamba heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani.
Kwa jina naitwa Moses Waititu. Asante Kinara kwa kunipa fursa hii. Kunataka kuunga mkono kwa mjadala wenye mada heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Kwa kuwa serikali yetu ya mjini inasaidia sana kwa mradi na mchango wa kujenga shuleni, barabara, daraja na huduma.
Naam.
Pia usalama wetu, polisi, kidato cha polisi, tuna usalama wengi huku mjini kuliko huko mashambani.
Asante sana. Naam, tumewapata wote. Aha, bado tuna mmoja upande huu, Jesse ambaye anapinga. Jesse, tupate kusikia kutoka kwako.
Asante sana Kinara kwa kunipa fursa hii Ili niweze kupinga mjadala wenye mada heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani.
Naam.
Kwanza ningependa kusema kule mashambani kuna ushirikiano na ujamii bora kuliko mjini. Kwa mfano, unaweza enda kwa nyumba ya mtu kule mjini, upate kuwa kwa nyumba kila mtu ako kwenye rununu yake, hakuna mwenye anashirikiana au kuongeleshana. Na hiyo ni tabia mbovu sana. Lakini ukienda huko mashambani utapata kwamba watu wanapiga hadithi na wanacheza pamoja.
Naam.
Fauka ya hayo pia ningependa kusema pale mashambani kuna kazi nyingi ambayo haipei watoto nafasi ya kukua wavuvi na kuingia kwa tabia mbaya kama vile kwa kuingia kwa dawa za kulevya. Asante.
Asante sana Jesse, tumpigie makofi. Tumepata kusikia hoja zote tatu kutoka pande zote mbili, wanaounga mkono na wanaopinga. Niwapatie fursa sasa wanafunzi walio kwenye hadhira hii. Nitapata wawili au mmoja kutoka kila upande, upande unaounga mkono ambao ni timu Mlima Kenya na upande unaopinga mada inayosema kwamba heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani. Tuwe tunasikia kutoka kwenu. Iwapo una hoja ambayo ingewapiga jeki wenzenu upande huu, basi nyosha mkono. Upande huu pia, iwapo una hoja ambayo itakuwa inawapiga jeki wenzenu upande huu, nyosha mkono tupate kusikia kutoka kwenu. Aha, naona mkono umenyoshwa pale, tupate kinasa sauti hiki. Mwalimu Duncan, utatusaidia tafadhali.
Kwa majina ni Evelyn Wakina, na asante sana Kinara kwa kunipa fursa hii ili niweze kuunga mkono mjadala wa leo wenye mada unaosema maisha ya mjini ni bora kuliko maisha ya mashambani. Kwa kusema kuwa huku mjini mashule zipo karibu na wanafunzi, na hivyo mashule vikiwa karibu huwapa wanafunzi motisha ya kusoma. Ikiwa huku mashambani shule vipo mbali, na hiyo hufanya wanafunzi wachelewe kufika shuleni na pia haiwapatii motisha ya kusoma. Zaidi ya hayo huku mjini tuna mawasiliano yapo zaidi kuliko mashambani. Asante.
Asante sana. Amekuwa akiunga mkono, tumpigie makofi. Kumbuka mjadala wetu wa siku ya leo, mada ni heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Nitampatia mwanafunzi mmoja kutoka upande huu fursa, ambaye naye atakuwa anapinga mada hiyo kwamba heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Kutoka upande huu wanaopinga, timu Mlima Kilimanjaro, tumpate nani? Aha, tayari mkono umenyoshwa pale.
Kwa majina naitwa Joyce kutoka darasa la 6. Asante Bi Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kupinga mada unaosema heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani kwa kusema wakazi wengi wa mji wana nyumba ya kukodi, lazima washughulikie kulipa kodi na huduma za ziada. Asante.
Aha, tumpigie makofi. Upande huu mnaounga mkono, tupate hoja ya mwisho kutoka upande wenu. Mkono hapa tayari, mwalimu hapa mbele anaunga mkono heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Tupate kusikia kutoka kwake.
Asante Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuchangia mjadala huo wa wenye mada wa kusema maisha ya mjini ni bora kuliko ya mashambani kwa sababu mjini kuna usalama mingi kwa sababu kuna huko za polisi, ilhali kwa Mashambani hakuna, ndio maana unaweza pata visa vingi vya wizi ama au vifo. Asante.
Asante sana. Tumpigie makofi pia. Tupate kauli ya mwisho kwa timu Kilimanjaro. Aha, mkono tayari umenyoshwa hapo. Tusikie hoja hiyo ambayo kidogo itakuwa inawapiga jeki wenzao hapa jukwani.
Asante Kinara kwa kunipa fursa hii ya kupinga.
Paza sauti yako nipate kukusikia.
Asante Kinara kwa kunipa fursa hii ya kupinga mada ya leo kuwa maisha ya mjini ni bora kuliko ya mashambani. Ningependa kusema kwa mashambani kuna hewa, mti unatupa hewa safi na hatutakuwa na yale hewa inayotuharibu kwa afya yetu, lakini huku mjijini hewa inaharibiwa na viwanda na hatutakuwa na ile hewa safi na pia tutakuwa na afya mbovu na itatufanya tuwe na hatutakuwa na nguvu kusaidia serikali yetu. Asante.
Asante sana. Mtazamaji, kumbuka ni kipindi cha Tasnia ya Elimu moja kwa moja kutoka shule ya msingi ya Providence katika kaunti ya Nairobi. Tunaangazia mjadala, mada yetu siku ya leo ikiwa ni heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Tayari jukwaani ninao mabingwa watatu upande wangu wa kushoto ambao wanaunga mkono, tunawaita timu Mlima Kenya. Wamewasilisha hoja zao. Upande wangu wa kushoto, wa kulia ninao timu Mlima Kilimanjaro ambao wanapinga vikali mada hiyo. Wameweza kupata kupigwa jeki na wenzao upande huu. Baada ya mapumziko haya mafupi tutakuwa tunarejea na mengi, lakini kumbuka unaweza kuzidi kufuatilia kipindi hiki kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya, Twitter ni @TV47KE. Na vile vile unaweza ukatoa hoja zako pale, iwapo unapinga, iwapo unaunga mkono, utakuwa unatueleza. Lakini kwa sasa tunapunga unyunyu kidogo, tukirejea tunarejea na mengi zaidi. Usiende mbali.
Wewe crocodile inaweza tokea juu. Jua sijakula hata unataka nikufe kabla ni I don't like this. I don't. Miss I kai na hippo ikitokelezea ivurute simu yangu. No, ni sawa. Those who know me will tell you I'm not a lover of large volumes of water. But for you, we roam the different parts of the country and beyond just to make sure that we bring you the experience. We educate you, we entertain you, and we inform you.
That it's not political and it can do something.
As we sail the boat of Morning Cafe to enlighten you, entertain you, and inform you every Monday to Friday, only on TV47.
Woo. Construction can be quite a task, but how do you move from finding your piece of land, sourcing the right materials, getting the right labor force to put up your building? Or better yet, how do you source for a building that's already built?
Just a small size of land can suit just a big maisonette because you are going high.
How do you ensure you get the right finishes to bring out the aesthetic value of your property and make it not only look good, but also feel good?
The buyers in this area are the buyers who are able to pay cash.
Well, we have it right here on The Realtor on TV47, where we demystify building right here in Kenya and analyze the property industry for you to take advantage when acquiring your next piece of property.
Every February, we hear men joking about going to a men's conference.
Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia kipindi cha Tasnia ya Elimu. Iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi, tunaangazia mjadala wenye mada kuwa heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Ninawashirikisha wanafunzi wa darasa la 7 Kutoka shule ya msingi ya Providence. Tayari upande wangu wa kushoto wapo mabingwa watatu wanaounga mkono mjadala huu ambao unasema heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Tunawaita timu Mlima Kenya. Upande wangu wa kulia wapo mabingwa watatu wanaopinga kauli inayosema kwamba heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani, nao tunawaita timu Mlima Kilimanjaro. Upande huu ninao walimu watatu ambao vilevile ni majaji wa siku ya leo. Kumbuka kila mwasilishaji ana dakika zake 3 kuwasilisha hoja zake, na bila kupoteza muda nitakuwa nawashirikisha timu Mlima Kenya tuweze kusikia hoja zao ni zipi. Karibuni.
Asante Madam Speaker kwa kunipa fursa hii. Nataka kuunga mkono mjadala mada ni maisha ya mjini ni bora kuliko maisha ya mashambani kwa kuwa zana za kupanda mimea zinajengwa huku mjini ili watu wa mashambani wapelekewe wapande mimea. Na mimea hayo bado wanakuja wanatupa sisi. Sasa sisi tunawapea zana zao, sasa wao wanatupa chakula. Maliza.
Asante sana. Upande huu wanaopinga tupate kusikia wanalipi la kusema.
Kwa majina naitwa Brian Wanyoike. Ningependa kupinga mjadala wenye mada maisha ya mjini ni bora kuliko ya mashambani. Asante Kinara kwa kunipa fursa hii ya kuongea. Ningependa kusema kuwa mjini barabarani utapata maji taka na takataka zikiwa zimetupwa kiholela holela, lakini ukienda mashambani hakuna taka zinazotupwa barabarani. Asante.
Asante sana, tuwapigie makofi tafadhali. Nirejee upande huu tupate kusikia kutoka kwenye hadhira. Tayari tumepata wawasilishaji wawili, upande unaounga mkono na upande unaopinga mkono mada kwamba heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Tuanze na wanaounga mkono upande huu. Aha, mkono tayari umenyoshwa hapa mwalimu, kinasa sauti kwake.
Kwa majina naitwa Priscilla katika darasa la 7. Asanti Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuunga mkono kwa kuwa maisha ya mjini ni bora kuliko maisha ya mashambani kwa sababu kwenye barabara za mijini zimetengenezwa za lami, ilhali mashambani haijatengenezwa ni mbovu. Barabara za mashambani hupitiwa tu kwa kiangazi, kwa masika haiwezi pitika. Asante.
Asante sana, tumpigie makofi tafadhali. Tupate wanaopinga kauli kwamba heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani upande huu. Tupate mkono kutoka upande huu. Wanaopinga kauli kuwa heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Hamna eh? Aha, mkono umenyoshwa hapa mwalimu.
Asante Bi Spika kwa kunipa fursa hii ya kupinga mjadala yenye mada heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani kwa sababu huku mashambani watoto hupata wakati mzuri kuwa na wazazi wao, lakini huko mjini wazazi huwa wanaenda kazi na kurudi kuchelewa na kwa hivyo kukosa wakati kuwa na watoto wao. Asante.
Asante sana. Amekuwa akipinga mjadala unaosema heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Amesema humu mjini wazazi hawana muda na watoto wao, kwa hivyo ni mmoja wa wanaopinga timu Mlima Kilimanjaro. Nirejee jukwani na nitaanza na timu Mlima Kilimanjaro ambao wanapinga kuwa heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Emanuela.
Asante Bi Spika kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuanza kwa kusema huku mjini gharama ya maisha ni ghali. Utapata kuwa vitu vingi tunavyotumia nyumbani ni vya kununuliwa na ni bei ghali. Wengine hata ni ngumu sana wapate hiyo pesa ili kununua hivi vitu. Na tena ningependa kusema kuwa huku mjini pia kuna ukosefu wa maji ambao hudhiri watu. Watu hupata magonjwa na kutokana na maji machafu, na pia watu wengine hata hufariki ashakumsi matusi. Na tena utapata wengine wana hata hukaa sana hospitalini ili kutibiwa.
Naam.
Asante.
Asante sana. Amekuwa ni Emanuela, ana hoja zake tatu hapo. Tumpigie makofi tafadhali. Anapinga kauli inayosema heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Nirejee kwa timu Mlima Kenya ambao wanaunga mkono mada hiyo, tusikie kutoka kwao. Ni nani ana kinasa sauti? Ni nani anazungumza kwa niaba yenu? Joy. Aha, nyanyuka.
Asante Kinara kwa kunipa fursa ya kuunga mkono mjadala wenye mada heri maisha ya mashambani, I mean heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani, kwa sababu huku mjini kupata ajira ni rahisi mno, kwa sababu unaweza kuajiriwa popote, unaweza kupata kazi katika kiwanda au kampuni mbalimbali. Lakini kule mashambani ni vigumu sana kupata ajira kwa sababu hakuna viwanda mengi na watu wasipoajiriwa watakuwa wavivu. Asante.
Asante sana Otuko Joy. Nirejee upande wa timu Mlima Kilimanjaro tupate kusikia kutoka kwa Jesse. Jesse ambaye anapinga mada inayosema heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani.
Asante sana Kinara kwa kunipa fursa hii ili niweze kupinga mada unaosema kuwa maisha ya mjini ni bora kuliko ya maisha ya mashambani. Ningependa kusema kuwa kule huku mjini kuna teknolojia mingi kama mtandao ambao ukitumika vibaya huharibu akili za watoto. Lakini huko mashambani teknolojia iko kidogo na haichangii sana kwa kuharibu akili za watoto. Asante sana.
Asante sana. Tumpate mwasilishaji wa mwisho kutoka upande huu wa timu Mlima Kenya wanaounga mkono heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani.
Asante Spika kwa kunipa fursa hii kuunga mkono mjadala wenye mada heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani, kwa sababu kuna teknolojia inayotusaidia kuwasiliana na watu walio mbali nasi, kama walio nchi nyingine mbali nasi tunawasiliana nao, na pia hatuwezi kukaa bila kuwaona kwa muda mrefu. Asante.
Asante sana. Upande huu tupate wa mwisho kisha nitarejesha kwenye hadhira. Kuna hoja? Brian, Emanuela, Jesse, mna hoja? Haya, niwapatie muda kidogo mfikirie. Nirejee kwenu wanafunzi. Heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Ni nani ambaye anaunga mkono kauli hiyo? Aha, kuna mkono upande huu. Ni wangapi wanapinga? Kuna mkono upande huu. Tuanzie hapo mwalimu.
Asante sana Kinara kwa kunipa fursa hii. Nimesimama kidete ili niunge mkono kuwa maisha ya mjini ni bora kuliko maisha ya mashambani. Ni kweli kusema kuwa vile Bryson alisema kuwa teknolojia inasaidia kwa watu kuwasiliana mbali na Inawasiliana na watu ambao wametengana kama ardhi na mbingu. Pia teknolojia imesaidia wakati kulikuwa na janga la corona, wanafunzi walitumia teknolojia ili waweze kusoma zaidi. Asante.
Asante sana. Tumpigie makofi. Nirejeshe upande wa timu Mlima Kenya, Mlima Kilimanjaro kunradhi, ambao wanapinga. Nimeona tayari kuna mikono miwili, alikuwa huyu bingwa hapa na yule pale. Tupate kusikia hoja zote hizo.
Asante Bi Kinara kwa kunipa fursa hii. Nimesimama kibwebwe mbele yako kupinga mada unaosema heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Heri maisha ya mashambani kwa sababu chakula katika maduka makubwa si ya hali nzuri, lakini mashambani unaweza kukuza mboga yako wewe mwenyewe. Asante.
Asante. Mpatie mwenzako kinasa sauti ambaye pia anapinga mada kuwa heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani.
Asante, asante sana Spika kwa kunipa fursa ya kupinga mada linalosema heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Huku mjini kuna dawa vya kulevya vingi ambavyo huathiri watu na hata kuwafanya kuwa wagonjwa, lakini huko mashambani kupata madawa vya kulevya ni chini sana. Kwa hivyo watu huwa wapati nini sana.
Tuwapigie makofi tafadhali wote waliohusika kwenye kupinga na kwenye kuunga mkono mada inayosema heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Ninataka tu niwaeleze kwamba nitakuwa narejea na walimu ambao vile vile ni majaji wa siku yetu ya leo. Kumbuka kila mwasilishaji alikuwa na dakika zake 3 kuwasilisha hoja zake. Sijasikia kengele hiyo ikilia hata dakika moja, kumaanisha kwamba walikuwa wanawasilisha hoja zao kwa muda mfupi zaidi. Kwa hivyo vipengele vifuatavyo vitatumika kutunuku alama kwa wawasilishaji. Vipengele vifuatavyo kunradhi, vitatumika kutunuku alama kwa wawasilishaji walio hapa, vile vile walio kwenye hadhira hii. Uzito na uhalisia wa hoja, uzito na uhalisia wa hoja. Vile vile kuna ule ufasaha wa mwasilishaji, usanifu wa lugha na vile vile muonekano wa mwasilishaji. Kumbuka mada tunayoangazia leo ni heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Ninapunga unyunyu kidogo. Mtazamaji usiende mbali, manake tukirejea tutakuwa tunajua mbivu na mbichi, tutakuwa tunajua iwapo ni timu Kilimanjaro au ni timu Mlima Kenya ambao wameweza kuwa timu bora zaidi. Vile vile tutakuwa tunampata mwasilishaji bora zaidi kutoka upande huu au kutoka upande huu. Hayo ni baada ya mapumziko mafupi nitakapokuwa nikirejea na walimu wangu ambao vile vile ni majaji wa siku ya leo. Usiende mbali.
Wewe crocodile inaweza tokea juu. Jua sijakula hata unataka nikufe kabla ni. I don't like this. I don't. Miss I Kai na hippo ikitokelezea ivurute simu yangu. No, ni sawa. Those who know me will tell you I'm not a lover of large volumes of water. But for you, we roam the different parts of the country and beyond just to make sure that we bring you the experience. We educate you, we entertain you, and we inform you.
That it's not political.
And it can do something.
As we sail the boat of Morning Cafe to enlighten you, entertain you, and inform you every Monday to Friday, only on TV47.
Woo. Construction can be quite a task, but how do you move from finding your piece of land, sourcing the right materials,
TV47, the home of untold stories.
Karibu tena mtazamaji, shukrani kwa kuzidi kufuatilia kipindi cha Tasnia ya Elimu. Iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi, tayari tumezamia mada mjadala wenye mada heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Tumepata kusikia kutoka kwa timu Mlima Kenya, timu Mlima Kilimanjaro ambao walikuwa wakipinga mjadala huu. Vilevile timu Mlima Kenya walikuwa wanaunga mkono, na nilivyokuarifu awali kwamba walimu wapo hapa, Mwalimu Wambogo Yusuf na Mwalimu Dennis ambao ndio majaji wetu wa siku ya leo, watakuwa wanatueleza iwapo wanafunzi walio hapa kwenye jukwaa na wale walio kwenye hadhira hii waliweza kuwasilisha hoja zenye uzito, zenye uhalisia, vilevile ufasaha wa mwasilishaji ulikuwa vipi, kwa kiwango kipi, usanifu wa lugha, vilevile muonekano wa mwasilishaji. Na nitampatia Mwalimu Dennis fursa ambaye tutaanza naye kwa kuangazia mjadala heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Hoja zilizotolewa, uzito wake ulikuwa wa kiasi kipi, uhalisia wake ulikuwa wa kiwango gani?
Naam, asante sana Bi Kinara kwa uwasilishi wako. Nashukuru sana kwa kuweza kunipa fursa ya leo ili niweze kutoa yale matokeo jinsi mjadala ulivyoendeshwa, na bila shaka palikuwepo na kutifua vumbi wawasilishaji walipokuwa wakiwasilisha hoja zao. Hapa hivi nitaweza kutanguliza na upande wa kuunga mkono baadhi ya hoja ambazo zimeweza kuwa za uzito sana ambazo wameweza kuwasilisha wawasilishaji. Ya kwanza ikiwa hali ya usafiri na mawasiliano katika kule mjini, kwamba ni bora sana, kwamba mjini hali ya usafiri na mawasiliano ni bora sana. Baraste imesemekana kwamba zinaserereka kule, simu na rununu, vipepesi, tarakilishi, hivyo vyote vikiwa ni vya kuumba teknolojia, ambapo wameonyesha kwamba huko mjini hali hiyo i shwari. Naam, hoja nyingine ambayo ilikuwa na uzito wa kupigia mfano ni kwamba ajira nyingi na kazi zinazingatiwa sana mijini, ambapo wametoa mifano zaidi kwamba kuna fursa kubwa sana ama fursa zipo nyingi sana kule mijini, sana sana kule viwandani ambapo vijana wengi wameajiriwa, na hata katika mashirika na katika kampuni na hata katika idara za serikalini na taasisi mbalimbali wameweza kupata nafasi za kuweza kuajiriwa. Vile vile kulikuwa na hoja nyingine ya huduma za dharura ambayo imetolewa na mwasilishaji mmoja pale, ambapo amezamia hoja hiyo kwamba kuna hospitali ambazo zina waganga maarufu na maarifa yao ya kuweza kutibu wagonjwa panapotokea jambo la dharura. Kwa hivyo huduma za dharura mjini zi shwari, zahanati na hospitali kuu zipo pale mjini ikilinganishwa na kule mashambani. Vile vile wakasema kuwa kuna starehe na anasa, kwamba kule mjini kuna starehe ambazo zinaweza kuondoa uchovu panapo kufanya kazi, manako ametanguliza kusema kwamba kuna kazi viwandani. Kwa hivyo wale wafanyakazi wanapokuwa toka kule, basi kuna anasa za kuweza kuondoa ule uchovu, na pia kuna kupiga densi na kuna sehemu za ucheshi, ingawaje hawakutoa mifano zaidi. Vile vile kulikuwa na shule, ili jambo ama wazo hili la shule, kwamba shule ama zile yale maeneo ya kusomea, kwa mfano shule za chekechea hadi kule vyuo vikuu. Wamesema kwamba vyuo hivyo vipo karibu na wakaaji wa mjini kuliko ama ukilinganisha na kule mashambani. Ikisemekana kwamba wakaazi wa mjini wapo karibu sana na shule wanakokwenda watoto wao kusoma. Hoja nyingine ambayo ilikuwa ya uzito na ilikuwa ya mwisho kutoka kwa sehemu hiyo ni kwamba usalama umeimarishwa mijini, kwamba kunakuwa na vituo vya polisi, ingawaje kulikuwa na mwasilishaji mmoja hakuweza kutambua msamiati huo wa kituo cha polisi, basi kukawa kwamba vituo vya polisi vi karibu sana na wakaaji, hivyo basi visa vya ukorofi, uhalifu iwapo vitatokea ama iwapo vinatokea, basi inakuwa rahisi sana kwa idara ya ulinzi na usalama kuweza kudhibiti vitu hivyo. Hata hivyo, amesema kwamba faida za mjini ni nyingi sana kuliko za mashambani. Hizo ni hoja ambazo nilionelea zilikuwa na uzito katika mjadala wa leo. Upande wa kupinga nao wakawa wamepinga mjadala huu wakiwa mashambani, na wanasema kwamba maisha ya mashambani ni bora kuliko maisha ya mjini, na walikuwa na hoja nzito kweli kweli ambazo nimeweza kuona tatu tu zilizokuwa na uzito sana, kwamba ya kwanza ilikuwa vyakula ni vya bei rahisi, na kwamba wanapenda vyakula vingi, kumaanisha kwamba ni wakazi ambao ama ni wale binadamu wanao wanapenda kula, wanadhamini sana kula. Wakatoa hata mifano ya vyakula kule mashambani ambavyo ni bei rahisi. Kukawa na mfano wa embe kwamba embe mjini ni shilingi 30 ikilinganishwa na kule mashambani ambapo embe ni bei rahisi ambayo haikuweza kuwekwa baruanja. Haya, hoja nyingine ni maadili na nidhamu, ambapo niliona kwamba ni hoja nzito sana kwamba kule mashambani nidhamu na maadili huzingatiwa sana kati ya watu ama wazawa wa kule. Kwamba watu wanaozaliwa kule mashambani kuna ule udugu, wanapokuwa wanakuwa na udugu, ujirani, ukarimu na hata ule ustaarabu na ujima, kwamba wanakuwa watu wenye ule uchu wa kusaidiana wao kwa wao, ikilinganishwa na kule mjini ambako mtu na mali yake na hali zake hamjali mwingine. Basi ikawa ni hoja nzito sana na nikaionea fahari. Mwisho kabisa wakasemaje kwamba hali ya utabiri, tuseme kwamba idara ya hali ya anga inazamia sana mambo ya kule mashambani, kwamba wanategemea sana hali ya kule. Ikawa mwasilimu mmoja akasema kwamba hali ya hewa mjini ni chafu, imechafuliwa na moshi unaofukizwa angani na kampuni na hata vile viwanda ambayo inahinikiza hewani na huweza kuleta madhara kwa wananchi wa mjini ikilinganishwa na mashambani ambapo kuna hewa safi ambayo inatokana na mimea. Hata hivyo, wameweza kupendekeza kwamba serikali na pengine yale mashirika ambao yanashika dau kwamba barabara za mashambani ziweze kuimarishwa na kukarabatiwa, pia kujenga viwanda huko, kupunguza idadi kubwa ya watu wanaosongamana na kule kushikamana kule mjini ili waweze kuajiriwa kule kutafuta kazi na bazi. Vile vile kulingana na mawasiliano yao ni kwamba nimeona kwamba walisema kwamba mjini kule, kulingana na jinsi wamewasilisha hoja zao, kwamba mjini kukalike ama mkalike waungwana wanaochapa kazi za kiofisi ama vile vile zile kazi za wazungu, wakwe wazungu waketi kule mjini wachape kazi za kuweza kuimarisha uchumi wa nchi. Asante sana mwendesha kipindi, nimeshukuru kwa hilo, na nitapenda kumpokeza jaji mwenzangu ama hakimu mwenzangu aweze kuwasilisha sehemu iliyobaki. Karibu Mwalimu Yusuf.
Naam, asante sana jaji mwenza, asante sana mwendesha kipindi Bi Andrine Kilemi. Nitazungumza tu mawili matatu na hatimaye nitakuwa ninatangaza alama zimekuwa vipi kutokana na hoja ambazo zimewasilishwa. Na kama ambavyo mwendesha kipindi alikuwa ametaja hapo awali ni kwamba vilikuwapo vigezo tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vinatumika katika kutunuku alama wale wawasilishaji.
Kigezo cha kwanza na kikuu zaidi ni ule uzito na uhalisia wa hoja kama ulivyotaja. Kuna ule ufasaha katika usemi, kuna ule usanifu wa lugha iliyotumika na wawasilishaji, na hali kadhalika kuna muonekano wa jumla wa mwasilishaji. Na kando na hilo, na kabla sijatangaza alama jinsi ambavyo zilikuwa, ningetaka tu kutaja mawili matatu ambayo yalipita pangu sikioni yakiwa na mushkil kidogo kisarufi au kimantiki. Nikamsikia mbingwa mmoja alipokuwa anatoa na kuwasilisha hoja zake akimshukuru Madam Speaker, nikadhani kwamba hili limeombwa kutoka katika lugha ya King'eng'e, na kwa sababu hapa tulipo tunajifunza hata zaidi kupitia kipindi hiki cha Tasnia ya Elimu, Madam, jina hilo kwa Kiswahili ni City. Kwa hivyo ungalitaka kusema Madam Speaker, basi ungesema City Speaker. Wawasilishaji wengine wakawa wanasema kwamba wakijitambulisha wanasema kwamba kwa majina ni, hatusemi kwa majina ni, tunasema jina langu ni, kwa sababu mtu ana jina moja, anaweza akawa na majina matatu au hata manne, lakini yote yale yanarejelea mtu mmoja, na ndiposa tunasema jina langu ni. Bingwa fulani akasema mimea hayo ni kosa, badala yake unafaa kusema mimea hiyo, maadamu jina mimea ni katika ngeli ya ui. Mjadala yenye mada, mwasilishaji mmoja akasema badala yake alistahili kusema mjadala wenye mada, kwa sababu jina mjadala ni katika ngeli ya ui, hali kadhalika. Nikasikia vile vile mwasilishaji mmoja akisema dawa vya kulevya. Dawa ni katika ngeli ya ez, hivyo basi tunafaa kusema dawa za kulevya. Na mwisho hapa yale ambayo yalipita pangu sikioni ni chakula si ya hali ya juu, chakula si cha hali ya juu, kwa sababu jina chakula ni katika ngeli ya kivi, wingi wake ni vyakula. Yote tisa. Na katika pumzi zizo hizo ningetaka vile vile kumvulia kofia mwasilishaji mmoja ambaye alitaka kusema kitu ambacho alidhani kwamba kitawakera watazamaji na wasikilizaji wake, akatanguliza kwa kusema ashakum simatusi, kumaanisha kwamba niwie radhi kwa nitakachosema. Kwa hivyo ninamvulia kofia sana mwasilishaji huyo. Upande wa pili sasa kuhusu alama bichi na mbivu, sasa ni nani ambaye alama zake zilimpiku mwenzake? Makundi yalikuwa mawili. Kundi lililokubali ama lililounga mkono timu Mlima Kenya na timu Mlima Kilimanjaro waliopinga. Timu Mlima Kenya waliounga mkono wakazoa jumla ya alama 301, ndio jumla. Tuwapigieni makofi. Timu Mlima Kilimanjaro waliopinga mjadala kwa leo wakazoa alama 320, na hivyo basi waliopinga wakawa kwamba wameibuka mshindi katika mjadala huo. Na kabla vile vile ya kumtangaza ni nani ambaye majaji wameonelea kwamba ndiye aliyekuwa mwasilishaji bora, vile ambavyo alipanga hoja zake, vile ambavyo aliwasilisha, vile ambavyo alionekana, vile ambavyo alijaribu kujikakamua kunusuru timu yake, ningetaka kusema hili la wahenga kwamba Uswahilini wanasema pema usijapo pema, ukipema si pema tena, kwamba pazuri ni pale ambapo hujapafika, ukipafika basi si pazuri. Pazuri ni pale ambapo utapafanya kuwa pazuri. Uwe mjini, uwe mashambani, fanya hapo ambapo unaishi pawe pazuri. Na kutokana na hilo, mwasilishaji ambaye kwa kutumia vigezo vyote hivyo ameridhisha majaji na kutunukiwa alama ya juu zaidi ni binti Joy Otuko. Tumpigie ni makofi.
Naam, asante sana Mwalimu Wambogo Yusuf, shukrani sana Mwalimu Dennis, asanteni wanafunzi wa darasa la 7 kutoka shule ya msingi ya Providence kwa muda wenu. Shukran kwako mtazamaji kwa kufuatilia kipindi hiki.
Tumepata kusikia kutoka kwa majaji wetu ambao ni walimu kadhalika kwamba timu Mlima Kenya walijizolea alama 301, timu Mlima Kilimanjaro wakajizolea alama 320, hivyo basi wakaibuka timu bora zaidi. Lakini mwasilishaji bora zaidi akawa si mwingine bali ni Joy Otuko kutoka upande ambao ulikuwa ukiunga mkono. Tumpigie Joy makofi anapokuja kuchukua zawadi yake. Ni kitabu cha hadithi. Joy, njoo hapa. Aha. Joy amejishindia kitabu hicho, kitabu cha hadithi. Tumpigie makofi tafadhali. Unaweza ukarejea. Kisha kuna mabingwa watatu hapa walioshinda wenzao upande huu, Brian, Emanuela na Jesse. Naomba mje hapa niwapatie zawadi yenu pia. Tuwapigie makofi wanapokuja. Tuanze na Jesse hapa, kitabu chako hicho hapo. Emanuela na Brian, mnaweza mkarejea sasa. Asanteni.